Na namna ya kupiga kura, very professional. Kura unapiga mara moja haijirudii. Huu ni usiku wao jamani, wacheni wasanii wa enjoy, wale wenye akili, wasiokuwa na akili ndio watajitoa.
Lakini DC, si mara ya kwanza tu hii kwa wasanii kujiondoa kwenye swala zima la tuzo.
Category.
Hii ni mara ya tatu kama ya nne sikosei, tangu tuzo zirudi kwa kasi.
Si ndio nasema uoga ni uoga, mtu aamini kazi yake.
Wamekuwa wakijiondoa sana. Unahisi sababu ni nini?
Naenda kushindana na Tembo, naenda kushindana na Alikiba, naenda kushindana na Mwambino. Kwa mtu ni uoga. Unapata maana yake hawajiamini. Wewe kama unajiamini, kazi yake iongee. Umeona Harmonize ameposti promo, kaposti siku ya show, anaamini kazi yake. Single Again imeingia na inawaniwa hapo. Sasa nani ata upepo wa Single Again nani utaupataje? Kwa hiyo ukiona msanii anajitoa na nini, ni uoga, kutokuwa na imani na kazi yake. Na hii ndio tunaonyesha kwa wasanii wengi wanaiga, wanaimba lakini ni machawa wa wasanii wenzao. Mmoja yaani msanii yupo kwenye category moja, nimefanya naye collab, huyu nionekana anajipromote, mimi kwenye ushindani ataninyima collab. Ndio wengi idadi kubwa.
Kuja kuingia kwenye hali hapo kwenye msanii bora wa kiume 2024. Humo tuna Alikiba, tumeona kuna Marioo.
Malizia hapo hapo, hautaki kuendelea.
Okay, tuna unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani
Nani nani nani?
Eh?
huna haja ya kutumia nguvu sana
Ni Diamond au?
nikaharibu mshipa wako na energy yako, chakula chako chakula. Msanii bora kiume, the door is open, dunia inajua, ulimwengu unamfahamu King Kiba.
Sio Diamond tena.
Aliimba kwenye nyimbo, aliimba kwenye uzinduzi wa kwenye show ya Jay Melody. Alifanya kosa la mkoa Jay Melody kumruhusu Alikiba kuimba live. Kila mtu aliona. Mwisho wa tuzo.
Au unamaanisha nini?
Yaani sasa utakuwa hajatenda haki. Mashabiki watakuwa hawajatenda haki. Sasa huyu mwenye muziki wake unamnyima tuzo, itakuwa kura.
Kuna kura lakini kuna watu wanapiga kura.
Ndio maana nikasema, ndio maana tukiwa tutende haki. Kwenye kura tutende haki. Unamnyimaje Alikiba tuzo?
Lakini pia Diamond ana deserve, amefanya vitu vingi sana kwenye
Acha kelele. Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi?
Mombasa hapo imeenda viral
Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu unajua. Zaidi ya nenda nyimbo imba. Sio kidogo chiki chiki chiki. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukizi ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukizi ndio ameplay part yake. Pale unatia mimi Stukizi akinitengenezea beat azonitengenezea Mwambino, mimi natoboa na nakuwa msanii mkubwa.
Na pia kwenye
Kivipi yani? Kivipi?
So hauandiki unafanya acha sana wasanii kwa wazi.
Kwa maana Diamond anabeba na biti ama?
Mwambino anabebwa na beat. Mwambia mwache Stukizi, twende Mburahati tukachukue maproducer wadogo. Moko ni pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe koli kauke.
Kwenye uandishi, kwenye uandishi.
Anamkwepa Moko. Moko anamkopa hata kuandika hajui. Moko kamuomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachomenya tu.
Sasa uone kama hapo unambeza pia Stukizi ambaye pia naika.
Wapi? Stukizi anajua maana yake ana play part yake. Sio anambeza na msifu. Maana yake anambeba msanii, anaonekana msanii mkubwa kumbe kwa sababu ni